Hekima ya Mungu inaonekana na kujulikana kwa kazi zake au kwa matokeo yake. Hekima ya Mungu inaonekana kwa mtu na kujulikana kwa kazi zake. Hekima ya Mungu hujidhihirisha kwenye maisha ya mtu kupitia kazi. Ukiangalia kile anachokifanya unaiona hekima ya Mungu. Huwezi kusema una hekima ya Mungu tusione matokeo. Tusione matokeo. Tukiangalia kazi zako tutaiona hekima ya Mungu kama ipo. Watu wakaangalia kazi zetu wanaona kitu cha ziada zaidi ya elimu zetu, zaidi ya ujuzi wetu. Wanaona kingine ambacho hawawezi kukielezea. Maeneo ambayo tunaweza kuiona hekima ya Mungu kwenye maisha ya mtu anayeliishi kusudi. Eneo la kwanza ni wakati wa nyakati, ni nyakati za maamuzi magumu. Watu wengi saa ya maamuzi magumu wanachanganyikiwa. Yani kama unaona, yani kuna mtu yuko ametulia, lakini likitokea jambo gumu, yani kachanganyikiwa, ajui afanye nini. Ukiona hivyo, anza tu kumwomba Mungu, Mungu nipe hekima. Haipo, kwa sababu hekima kitu inachofanya wakati wa maamuzi magumu haileti kuchanganyikiwa. Na unaona kwenye maandiko mtu kama Suleiman analetewa jambo gumu, wanawake wawili wamelaliwa watoto wao, wanamletea mtego ambao ulikuwa ni mtego mgumu. Wote wanasema huyu ni wa kwangu. Mmoja amelalia mtoto wake amekufa, mwingine anaishi, afu akabadilishana. Tunaijua hiyo story. Wanamletea yule mtoto, huyu anasema huyu ni wa kwangu na huyu ni wa kwangu. Hekima ya Mungu ndani yake kwenye maamuzi magumu ikamwambia leta upanga, alafu tunakata katikati mgawane. Yule ambaye sio mtoto wake akasema bora tukose wote. Yule mwenye mtoto wake bora nimuone, lakini akiwa kwa jirani. Hekima ya Mungu ikamwonyesha huyu ndio mwenye mtoto. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa ni gumu sana, na lile jambo lilimpa umaarufu Suleiman duniani. Hekima ya Mungu itaonekana kwenye maamuzi magumu. Kwa kama una hekima ya Mungu, eneo la kipimo maamuzi magumu. Wenye hekima ya Mungu hawachanganyikiwi. Yesu analetewa mwanamke aliyefumaniwa kwenye uzinzi. Yesu anasema yeye amekuja na neema na kweli, lakini anatumikia kipindi ambacho bado ni cha Torati. Agano halijaanza kwa sababu hajaenda msalabani. Na yuko kwa jamaa waliomzunguka, na ule ulikuwa ni mtego wa kumuua. Akisema asipigwe kwa mawe, wanasema wewe unavunja Torati, kwa hiyo ndio unastahili kupigwa kwa mawe. Akisema apigwe kwa mawe, iko wapi neema aliyoileta kwa wenye dhambi? Akainama, Roho Mtakatifu akampa hekima, akamwambia yeyote asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Mmoja mmoja akaondoka. Wakati wa maamuzi magumu unahitaji hekima ya Mungu. Matumizi ya muda. Anasema kwenye Mhubiri 8:5, anasema ashikae amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Moyo wa mwenye hekima, kwenye tafsiri ya Amplified anasema moyo wa mwenye hekima hujua lini na nini cha kufanya. Moyo wa mwenye hekima hujua. Niambie unavyotumia muda wako, nitaiona hekima yako na nitajua kama wewe kweli ni mtu wa kusudi au utakuwa mtu mkuu. Sio ndoto za kuibuka. Tukiangalia sekunde zako, dakika zako, saa lako linaishaje, wiki yako inaishaje, tutajua kama hivyo vitu haviendi sawa sawa. Huwezi kusema yani mimi ipo siku tu, ipo siku, hiyo siku haitafika hadi kaburini. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 32, asema wenye akili za kujua nyakati na kujua yawapasayo. Mtu yote mwenye hekima ya Mungu anajua muda na yampasayo kutenda. Hakuna mwenye hekima asiyejua maana ya muda. Kila wakati una muunganiko na jambo ambalo unapaswa kulifanya, ambalo ndio litaamua kesho yake. Kuna muunganiko wa moja kwa moja kwa muda na hatima ya mtu. Muda na hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muunganiko wa muda na jambo la kufanya. Mhubiri 3:1 mstari wa Mhubiri 3:1 hadi 8 anasema kila jambo na wakati wake. Unaweza ukasoma pale mwenyewe, unaona jambo fulani muda, jambo muda fulani, jambo muda fulani, kwa sababu kuna muunganiko wa muda na jambo sahihi la kufanya. Kinacholeta matokeo sio kufanya jambo, bali ni kufanya jambo kwa wakati sahihi. Na ni kazi ya hekima ya Mungu kutusaidia kujua wakati sahihi wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu sasa utakosea kufanya mambo, utajua wakati sahihi. Ndani yako kutakuwa na kitu kinakwambia huu ndio wakati sahihi wa kufanya jambo fulani. Mhubiri 3:11, Mhubiri 3:11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Uzuri wa jambo lolote unaloliona Ni kwa sababu limefanyika kwa wakati. Zaburi 90:12 anasema utujulishe kuzihesabu siku zote, tujipatie moyo wa hekima. Moja ya ishara ya kwamba una moyo wa hekima ni pale ambapo unaanza kuzihesabu siku. Kuzihesabu siku. Mungu akikupa moyo wa hekima, huo moyo wa hekima utaanza kukufundisha kuzihesabu siku. Nini maana ya kuzihesabu siku? Hutakuwa unahesabu tu miaka, kwa sababu siku za kuishi za mtu ni miaka kadhaa, labda 80 au 90 au yoyote atakayoishi. Lakini mtu mwenye moyo wa hekima hahesabu miaka, anaanza kuhesabu miezi, anaanza kuhesabu wiki, anaanza kuhesabu masaa, anaanza kuhesabu dakika, anaanza kuhesabu sekunde. Kwa mtu mwenye moyo wa hekima, kila sekunde ina value. Kuna kitu cha msingi anakifanya ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kweli ni kwamba muda umeungana na maisha. Maisha utakayoishi duniani ni sawa kabisa na muda utakaoishi duniani, havijatofautiana. Kwa hiyo utagundua ukitumia siku moja umetumia maisha ya siku moja. Ukitumia dakika moja umetumia maisha ya dakika moja. Unajuaje wakati sahihi wa kufanya jambo? Vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia kujua wakati sahihi wa kufanya jambo. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kujua wakati sahihi wa kufanya jambo, msukumo wa ndani ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Msukumo wa ndani, ukiona una msukumo wa ndani kufanya kitu fulani, huo msukumo wa ndani ambao unakupelekea kuwa tayari kulipa gharama ni ishara ya kwamba huo ni wakati wa kufanya hilo jambo, usipuuze. Namba mbili, amani moyoni. Amani moyoni. Amani moyoni wakati unataka kufanya jambo. Kuna ile hali ya kujua, Biblia inasema Yesu akijua, Yesu akijua. Kuna hali ya kujua kwamba natakiwa nifanye kitu fulani muda huu. Usipuuze ile jambo, usipuuze hiyo hali, kwa sababu hiyo hali inakupelekea kujua nini cha kufanya wakati sahihi. Lakini pia shauku ya kulifanya jambo ambayo inaambatana na utoshelevu. Lakini pia kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. Kila mwanadamu amepewa muda sawasawa na mwingine, na sote tunaweza kufanya mambo matatu tu kwenye muda tuliopewa. Jambo la kwanza, tunaweza kupoteza muda. Jambo la pili, tunaweza kutumia muda. Jambo la tatu, tunaweza kuwekeza muda. Vitu vyote unavyofanya visijoongeza kitu kwenye maisha yako, unapoteza muda. Ukikaa masaa matatu unaangalia TV, haujatumia muda, umepoteza muda. Unakaa masaa kadhaa unaangalia tamthilia, umepoteza muda. Unaangalia movie, umepoteza muda. Unaangalia mpira, umepoteza muda. Sijasema ni vibaya au ni vizuri, mimi nakueleza matumizi ya muda. Kwa angalia unavyotumia muda wako na uangalie unataka kwenda wapi, alafu angalia masaa ambayo utapoteza ya maisha yako. Lakini namba mbili, utatumia muda. Kutumia muda ni kufanya vitu ambavyo ni vya lazima. Ukiwa unapika ili ule, unatumia muda. Unaenda kazini, unafanya kazi zako, unatumia muda. Kwa mtu mwenye hekima, mtu wa kusudi atatumia muda, lakini namba mbili, atawekeza kwenye muda. Unapokaa na kusoma, unawekeza. Maana yake unafanya kitu ambacho utapata faida baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wenye hekima hawapotezi muda. Wenye hekima wanatumia muda na kuwekeza kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe sana.